Maisha ambayo Mwenyezi Mungu atatujalia. Kwa hiyo ukishakuwa na ile sababu ya kwa nini mimi naishi, inakuwa ndo kama lengo msingi la kukuelekeza kule unapokwenda. Alisemaga mtaalamu mmoja kwamba when your why is very clear then your how will be very simple. Ukishajua ni kwa nini naishi, then unaishi namna gani, inakuwa ni rahisi sana. Kwa hiyo tuelekezwe na tuongozwe na dhamira njema, tuwe na malengo katika maisha yetu, tujue kabisa kuna mambo tunaazimia kuyafanikisha katika kipindi chetu hapa duniani na tuyasimamie, kwa sababu pia unaweza ukawa na yote hayo lakini hatuchukui hatua. Katika moja ya vitu ambavyo ni lazima sana tuwe tunavizingatia ni kuchukua hatua. Tunaweza tukawa tumeorodhesha mambo mengi ya kuzingatia, ya kufanya, tunasikia elimu kama hizi, tunasikiliza kwa makini, lakini likija swala sasa la kuchukua hatua ndo hapo tunapoachana, tunaacha kundi kubwa la watu wasiochukua hatua, afu wale wachache ndo wanakuja kufanikiwa kwa sababu wao walichukua hatua. Kwa hiyo tuongozwe na dhamira ambayo ni njema, tuweke malengo, tuhakikishe kwamba tunapigania ndoto zetu ili basi tuweze kufikia uzee na mwisho ulio mwema.